Karibuni sana kwenye mahojiano maalum na mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya mpira jijini Mwanza. Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina anaitwa Josephat Kanyasi, ni mtaalamu mchambuzi wa soka hapa nchini.
Ndio, umeuangalia mchezo wa leo Yanga Africa dhidi ya MS Alger.
Mchezo nimeuangalia, ila changamoto iliyowakuta Young Africans ni kuingia wakiwa wameudharau mchezo, kwa sababu wao walivyoingia uwanjani waliingia wana mentality ya kushinda, waliingia wanataka wapishane nao wale Waarabu. Kwa hiyo kwa namna hiyo lazima tu Waarabu wao walikuwa wana advantage, ndio maana amechukua hiyo advantage, wameweza kufuzu.
Unadhani Yanga Africa wanatakiwa kufanya nini ili waendelee kumaintain status ya Simba kwenye michuano ya kimataifa?
Nadhani wanatakiwa kujifunza kwa Simba ili waweze kupewa namna ya kuweza kucheza michuano ya kimataifa, maana wao wanapoenda michuano ya kimataifa wanacheza, wanahisi wanacheza ligi kuu. Ligi kuu inachezwa kivingine na mashindano ya kimataifa yanachezwa kivingine. Nadhani kuna vitu vingi, wasemaji, maneno wanayoyatumia, wanaaminisha mashabiki wao kuwa timu yao tayari iko imara, kila kitu imemaliza, lakini wanatakiwa kujifunza kwa Simba Sports Club.
Unawaahidi nini mashabiki wa Yanga Africa ambao wana mpango wa kwenda kuangalia mechi ya mnyama dhidi ya Mwarabu siku ya kesho?
Gusa achia turudi da, gusa achia turudi da.
Najua kuna changamoto moja ambayo imetolewa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF kwamba Simba amepigwa bani hatoingiza mashabiki, ila napenda tu kusema kwamba nawakaribisha katika maeneo ya Mwembe Yanga pale Dar es Salaam. Tutakuwa na big screen ambako tutaonyesha mpira huo na tutaenjoy kwa sababu pale yani sisi tuna namna ya kufanya, kwa sababu mpaka sasa tunaweza tukasema.
Haya, la mwisho, unadhani mashabiki wa Yanga leo wafanye nini kupunguza machungu walionayo baada ya kutolewa kwenye michuano hii mikubwa na pamoja na kujinasibu kote kwamba watafuzu wenyewe ni bora na nini, wafanye nini leo mashabiki wa Yanga?
Asante ndugu mwandishi. Nadhani hiki mimi nawashauri kwa wale wenye familia wawahi kwenda nyumbani mapema kwa usalama wao, kwa sababu unaweza ukakuta kuna maeneo mengine mtu ameweza kuangalia mpira na changamoto ya pressure, amebaki pale amekaa. Kwa hiyo kwa ushauri wangu nilikuwa naomba kwamba angefika angerudi nyumbani mapema, hii itamsaidia kwenda kutuliza ile pressure.
Kwa na mashabiki huko, mashabiki wa Yanga si wale kule bana. Gusa achia twende kwao.
Sawa. Na kwa jinsi unavyoona, je, unamwona Simba Sport Club akifika wapi kwenye michuano ya kimataifa?
Ndugu yangu, kwa ile timu tuliyoko nayo Simba Sports Club kwa mashindano tunayoshiriki sasa hivi, mimi naiona Simba ni bingwa.
Mumulike mwana Yanga kule.
Asante sana, ndugu wapenzi watazamaji, unaongea na niko hapa nafanya mahojiano na shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga Africa.
Simba ni bingwa. Asante sana, asante.
Mambo vipi baba? Poa poa. Jina lako unaitwa nani?
Aloni Nyonso.
Okay. Unazungumzaje mchezo wa leo Yanga Africa dhidi ya Waarabu?
Mchezo ni mzuri kama unavyoona. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufuzu. Sasa tumedraw, hatuwezi kukataa.
Sawa. Unadhani ni kipi ambacho kimewafelisha Yanga Africa leo kupata ushindi kwenye mchezo huu?
Au ni mchezo unafelisha. Tumefeli kuhusu mchezo.
Tupe mbinu kama mtaalamu wa mpira, tupe mbinu.
Jamaa kaja kazuia njia ndio tumefeli.
Sawa. Kwa hiyo
Jamaa kaja akazuia njia ndio tumefeli.
ndio maana mmefeli. Kwa hiyo mwalimu angefanya nini ili muweze kupata ushindi?
Ilikuwa mna jinsi kafanya tumia mbinu zote mwalimu.
Kwa hiyo uwezo wenu umeishia hapo.
Sio uwezo umeishia hapo. Yaani iko hivi, mwalimu kafeli na sisi tumefeli pia.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kuwa Yanga Africa ni miongoni mwa timu dhaifu kwenye michuano hii?
Hapana, hapana.
Kwa nini isiwe dhaifu?
Yanga ni timu bora. Yanga bado inaendelea kuwa timu bora.
Ni timu bora. Kivipi? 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 Toa sababu.
Hii klabu bingwa wanaocheza ni wakubwa bro.
Ndio. Lakini ukumbuke mnyama ameshawahi kushiriki michuano, hajawahi kufikia hatua ya makundi.
Na ndio maana msimu yuko shirikisho, maana yake alifeli.
Alifeli. Ila sio kwenye hizi hatua alizopitia. Ndio.
Alipita nayo mumu, ukumbuke wa msimu majuzi ni ukumbushe.
Ndio. Unaizungumziaje game ya Simba Sports Club dhidi ya Mwarabu siku ya kesho?
Yaani mimi Simba, kuhusu Simba mimi sasa kwanza naanza kuloga. Yaani naloga. Yaani ubaya ubwela.
Sawa.
Yaani naloga.
Sawa. Jamaa,
Kesho mshinde msishinde sawa.
Sawa.
Lakini robo finali mkivuka mimi niko hapa. Na moja mnyoji.
Ndugu watazamaji, tuko hapa na shabiki mchawi wa klabu ya Yanga, na yeye ameweza kujitambulisha kwamba yeye ni mshirikina na haamini katika Mwenyezi Mungu.
Yaani naloga hiyo game.
Ndio maana amesema yeye atairoga Simba Sports Club. Sasa sisi tutakuja kumfanyia interview siku Simba akifuzu. Asanteni sana. Kanseli wangu.
Oya, kanseri waanze huko.
Tayari ndo nimeanza hapo.
Kameramani wangu bwana.